Na nilipokuwa nasoma hii maandiko nikakuja kutambua ya kwamba mtu mchana huu wa leo, if you want to succeed in your life, if you want to succeed today, if you want to be successful in every corner, try to observe loyalty. Bwana Yesu asifiwe. Once you become loyal to your God, once you become loyal to the people you will stay around with, kuna vitu Mungu atakuwa anakufanyia watu wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unapata kuna watu kwa makanisa leo tumekaa nao, lakini wakitoka hapa ukisikia matusi imetamkwa, unaambiwa lazima imetoka kwa mama fulani. Yaani watu mtaani wamekutambua kwa tabia zako mbaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama kuna watu ni wachoyo, inasemekana huyo mama hata usiwahi omba hata jembe hata kupea.
Halo,
Amen.
Usiende ukaomba hata chumvi hautapewa. Na huyo mama akifika Jumapili amefunga kilemba ameenda kanisani
kumuomba Bwana. Unaomba Bwana yupi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa mwaminifu kwa Bwana, usipokuwa loyal hata kwa watumishi wa Mungu, ndiposa utapata mtu mwingine ako pale pale. Utaachiwa tu hiyo wilbaro yako ambayo upeani kwa watu wengine. Utaachiwa hiyo mkokoteni yako ambayo haiwezi kukubeba hata ikupeleke general.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini asubuhi ya leo, mchana wa leo, nataka nikwambie, Bwana akasema hawezi kuwekeza na mtu kama huyo ambaye anajua kesho ataenda kumgeuka. Na katika hii Biblia watu hawa wawili ambao nataka kuzungumzia, Yoshua na Moses ama Musa, walikuwa ni watumishi wa Mungu ambao kuna mmoja alikuwa mwaminifu. One of these two was loyal to one another.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine alikuwa mwaminifu sana kwa mwingine. Akikwambia kitu unafanya, akiambiwa kitu anafanya. Na huyo alikuwa ni Yoshua. Bwana Yesu asifiwe.
Yoshua alikuwa mwaminifu sana. He was a very loyal kwa mtumishi wa Mungu wake Musa. Biblia inasema kwamba wakati mwingine ilikuwa Musa anamtuma Yoshua kwenda kukagua nchi, kwenda kuangalia sehemu tofauti tofauti. Kama kulikuwa kunakuwa na mapinduzi, kunakuwa na mapigano, kuna jambo lilikuwa nilifanyike, Musa alikuwa anamtuma Yoshua, anamwambia enda, nataka ukaniangalie sehemu za fruits inakaa namna gani hiyo eneo. Je, hiyo pande hiyo inakaa namna gani? Ninakutuma uende sehemu za Sabaki, ninataka ukanichunguzie bwana mmoja pale, ujue huyu bwana mienendo yake iko namna gani. Yoshua alikuwa ni yule mtu ambaye he was one of the servants of God, ambaye he was very loyal to his God. Alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake, anaifanya kazi vile anatumwa. Lakini asubuhi ya leo kuna watu wengine ukiwapea maagizo sivyo ambavyo wataipeleka, sivyo ambavyo wataifanya. Ndiposa unapata watu kwa makanisa wamekaa stagnant. Kwa sababu gani? Hawajawahi jifunza kuwa loyal kwa watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza kuwa wewe ni mzuri hata katika ibada, kutengeneza ibada inakuanga nzuri. Utakaposimama kwa maombi, watu wanasikia, wanashukiwa na roho. Utakapoimba, watu wanaona mbingu zinafunguka. Lakini nimekuja nikwambie, lazima kuwe na recommendation. Recommendation lazima inatokana na mtumishi wa Mungu, ama sengine Mungu mwenyewe anapeana recommendation yako. Hauwezi ukawekezewa na Bwana kama wewe kesho yako utakuja kugeuka. Watu wengine wameishia kuumia, watu wameanguka kwa sababu Mungu aliwekeza ndani yao na wakaishia kumgeuka Bwana. Mwisho hao watu wamebomolewa kimaisha. Kuna vitu zingine, pastor, hauwezi ukaziona. Kuna vitu zingine hazitafika kwako direct. Lazima Lazima zitapita kwa mamako wa kiroho, lazima zipite kwa mtumishi wa Bwana ndio ukaweze kuzipata. Kuna mambo mengine hautaweza kuyaonyeshwa, lazima yatapita kwa hii madhabahu ndio uambiwe there is danger that is coming into your family. Kuna vitu vingine hautaviona mwanangu, lazima zitakuwa channeled kwa mtumishi wa Mungu. Who is your spiritual father? Who is your spiritual mother? How do you relate yourself to the spiritual father? How do you relate yourself to your spiritual mother? Je, unataka kuwekezewa na Bwana? Ni uhusiano gani uko nao kati yako na madhabahu ya Bwana? Je, utakapoenda mbele za Bwana watu wanakusoma namna gani? Yoshua alikuwa mwaminifu kwa Bwana. Yoshua alikuwa mwaminifu kwa mtumishi wake. Ndiposa tunaona ya kwamba Bwana alipofika wakati akamwambia, mwanangu, lazima ukae mjasiri, lazima ukae mwaminifu. Hakuna mtu atasimama mbele yako vile ambavyo mimi nimekuchagua, na mimi ndiye nitakaye kurithisha. Wewe ndiye utarithisha hao watu mahali ambapo nilipea mababu zao.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God. Watu wengi sana wameanguka kwa sababu ya kutokuwa waaminifu, kwa sababu ya kutokuwa uangalifu. God was pleased with Joshua because he walked with Moses faithfully. Alitembea na Musa kwa uaminifu sana. That's why ukisoma hiyo maandiko unaona God himself was pleased with Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe umependezwa? Mungu amekupendeza, amekupendezaje? Atakapokuona Mungu anapendezwa na nini kwako? Bwana Yesu asifiwe.
Kila ambacho Mungu anapendezwa nacho ndio Bwana atakuwa anaekeza ndani yako. Lakini Bwana akiona ya kwamba wewe hata nikikupea sehemu hii na kutatiza mwanangu, hawezi kabisa akaekeza chochote kwa maisha yako. Utaona hata familia yako vile itakuwa inaenda, hakuna kitu constructive itakuwa inatokea. Kwa sababu gani? Yeye anajua hata akiekeza kitu kwako, anaekeza kitu mahali patupu, hakutakuwa na mazao na matokeo yoyote. Nataka nikwambie mchana wa leo mwanangu, ukitaka Bwana aekeze kwako vizuri, lazima utembee faithfully na yeye. You have to be faithful to the servant of God. You have to be faithful to your spiritual father. You have to be faithful to your spiritual mother. Lazima uheshimu madhabahu yako. Ukitaka Bwana aekeze vizuri na wewe, lazima ulinde madhabahu yenu. Ukitaka Bwana aekeze vizuri na jamii yako, lazima usimame na kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe unakataa kazi ya Mungu, kama wewe unaepaepa kazi ya Mungu, pastor, kuna vitu fulani zitakuwa zinakutatiza. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapotokea mambo kama hayo, saa ingine inaweza ikasababisha hata maafa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiulizia unapata kwamba sababu ni kwamba umeiacha kazi ya Mungu. Kama wewe umechaguliwa kuifanya kazi, ifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu Mungu anakuongelesha, tii sauti ya Bwana. Sababu usipoitii na usipoitenda kazi yake, there is no reward that will come on your way. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana akamwambia uwe hodari, akamwambia Yoshua kaa hodari.
Na ukae mjasiri. Mungu akitaka kukupea pesa, kijana, ataangalia kwanza misingi yako iko namna gani.
Nataka kukupatia ndoa, lazima angalie misingi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kama wewe unashindwa kuzuia kile kitu Mungu amekupea,
Inakuwa ngumu sana kukaa na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa sio mchezo, lazima vitu zingine ufunge. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kuipewa ni kuwekeza. Mungu akiwekeza ndani yako ndipo utapata umekaa na mtu. Lakini kama wewe hauwezi kuzuia, hata utabaki ukihangaika. Ndipo utakuwa unauliziwa na huyu, kesho unaonekana unatembea na huyu, kesho kutwa unapatikana pande hii. Kwa sababu gani? Hiyo Mungu alijua hawezi akaekeza ndani yako, akajua hata nikikupea ndoa hautaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana anatafuta mtu ambaye atakuwa mwaminifu kwa mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie kuna vitu zingine zinapoanzishwa, kuna vitu zingine zinapofanywa, Bwana anaweza akatumia mtu kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na mambo mengi ile ambayo tunapatana nayo si lazima Mungu ayapitishe kupitia wewe. Mungu anaweza akatumia mtumishi wa Mungu kukufanikisha mahali unataka. Mungu anaweza kutumia mtumishi wa Mungu kukutahadharisha juu ya hatari fulani ambayo ingeonekana.
Lakini je, wewe unakaa namna gani? Je, wewe ni mwaminifu? Unatembea na Mungu kiuaminifu ama unakaa na Mungu kiujanja ujanja?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa na Mungu kiujanja ujanja, yani leo uko kesho hauko. Watu wengi wanabeba kanisa kama a daily routine. Naweza nipatikane ama hata nisiende, hakuna shida. There is no difference.
Lakini kuna watu wakikosa kanisa wanasikia mzigo. Unapokosa kanisa unasikia kuna kitu imekupungukia. Ni kama unashikwa na ugonjwa fulani.
Huyo mtu anakuwa mwaminifu sana kwa Mungu. Sijui leo hii umekaa vipi kwa Mungu wako. Sijui unakaa vipi kwa maisha yako.
Ni kitu gani umeamua wewe mwenyewe kabla Mungu akuamulie? Ni nini umeamua kwa maisha yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Ni nini umechagua kwa maisha yako ambayo unataka Bwana aekeze na wewe? Je, unataka Bwana aekeze upande gani? Ni nini umejichagulia ndio Bwana atasimama na wewe? Ni nini umeamua kutembea nayo katika barabara yako ya wokovu?
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana akamwambia Yoshua, hapatakuwa na mtu yoyote atakayesimama kando kando yako. Hakutakuwa na mtu yoyote atakayekusimamia wewe kutaka kupigana na wewe. Lakini hizi declaration zinakujanga wakati mtu anajitoa mbele za Bwana. Wakati utaamua kutembea na uaminifu kwa Bwana, wakati utaamua kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati huu utakapofika, hautaona kitu yoyote kwa mtu. Utakuwa unatembea, lakini akili yako ina mtu mmoja anayeongea ndani yako, na wakati akiongea hautaweza kusikiliza la mtu mwingine. Lakini unapata kuna watu hata leo wanaongozwa na marafiki zao, Pelekwa na mandugu zao, wanahangaishwa na familia zao. Lakini nimekuja nikwambie mchana wa leo, mwanangu, fungulia hiyo gasi yako, fungulia hiyo maisha yako na uachilie Bwana afanye kazi yako. Fungulia hiyo nafasi ambayo Bwana ameingojea katika maisha yako. Fungulia, fungulia. Wakati ni sasa uamue, lazima ukae moto, lazima ukae moto. Watu wakikuona ukisimama, pasta, watu wanaanza kutoroka. Wakikuona unasimama, wanajua yule mama ashaguswa, lazima kuna vitu zitatolewa. You must be flammable if you want to be a burning fire. Lazima uamue Bwana aekeze na wewe katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usipoamua pastor, Mungu hawezi kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe.
I have a testimony of one of my child ambaye alikuwa anakaa sehemu za Likoni. Alikuwa mama tu kama hii, na alipewa hii kazi, alikuwa anaifanya vizuri. Yule mama alikuwa kuingia kwa ibada, tukianza maabudu watu walikuwa wanatoroka, sababu yule mama hawezi kuacha any stone unturned. Hata kama ulilala kwa mtu atakuja kukuambia asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hiyo kanisa ilikuwa ukiingia lazima uwe msafi, lazima mambo yako yawe yananyoka. Na kama umefanya vitu zako Mama Candace, yule mtumishi wa Mungu alikuwa akisimama anakuchukua na anakuleta, anasema pastor huyu akona kitu fulani.
Mungu ana uwezo wa kutumia. Mungu ana uwezo wa kuwekeza hiyo kitu ndani yako. Je, wewe umejipanga namna gani?
Uko tayari Bwana aekeze hiyo kitu kwa maisha yako, ama utaanza kuogopa wakati kazi ya Bwana inafanyika? Kuna watu wengine wanaogopa wakati huduma inaendelea. Wengine hata akiona mtu anatumika kwa roho anasema hapana, yule sio roho, yule ni pepo. Mama, ukienda makanisa mengine, hii mambo umeifanya hapa, watu watasema unaongozwa na pepo. Lakini Roho wa Bwana akiwa anafanya kazi yako, Bwana akiwekeza ndani yako, lazima itaonekana, lazima ichipuke. Ndio nimekuja nikwambie ya kwamba let the fire burn, wacha moto wake ndani yako leo. Fungulia kila kitu. Kama ni gari ndio inazuia, fungulia hiyo gari mwanangu, wacha hiyo mafuta itumike ndani yako, watu wengine wazidi kusonga. Wacha hiyo mafuta iendelee kumiminika kwa familia yako. Sio wakati wa kufungia. Achilia hiyo gasi mama Kesemu iendelee kuwaka. You must be flammable. Mkitaka wanangu muweze kuingia anga zile wengine zimewashinda, you must be flammable. Lazima uruhusu wake mama, lazima uruhusu wake ni mambo ifanyike. Usiporuhusu wake hauwezi ukafanya vitu kama hizi. You must be flammable.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukikaa, hata ukiwekwa kiberiti hauwezi ukawaka, hauwezi ukafikia mahali kama pale. Lakini leo, mchana wa leo, nimekuja kuongea na mtumishi wa Mungu Yoshua ambaye tuko naye leo ndani ya hii nyumba. Somebody who was very loyal, somebody who has decided to walk in a faithful manner, somebody who has decided to be loyal to the altar of God, somebody who has decided to be loyal to the men of God. Mtu ambaye ameamua kutembea na Roho wa Bwana, aliyeamua kutumika mbele za Bwana, lazima Mungu ataekeza ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Bwana akamwambia, ni wewe Yoshua ndio nitakuwa kipaumbele, wewe ndio utarithisha hawa watu na utawarithisha nini? Sehemu ya ile baraka ambayo niliahidia mababu zao. There are people here today ambao wamekaa kwa hii nyumba and they have gone away, wameenda na hawakuziona baraka. Kuna watu wamekaa kwa hii nyumba miaka 10, kuna watu wamekaa kwa hii madhabahu miaka 5 na hawajawahi ziona hizo baraka. Lakini Bwana akachagua Yoshua mahali hapa na anamwambia ni wewe ndio utaonyesha hawa watu, ni wewe ndio unabeba hizo nguvu.
Huyo mtu ni wewe ambaye utasema no, enough is enough. I must be flammable today. I must be flammable today. I must allow everything keep on burning. Lazima niachilie mambo iwake moto. Hali zangu za kunirudisha nyuma ziwake moto. Mambo ya masengenyo iwake moto. Hali za umaskini ziwake moto. Mambo ya fitina iwake moto. Roho za uasherati ziwake moto. Lazima ziteketeze, lazima ziteketeze, ndio Bwana aekeze na maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Leo hii Bwana akanambia kuna mwisho wa mateso ya wanangu. Kila kitu kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kila mateso inayokutatiza haiko na mwisho. Bwana anatangaza iko na mwisho. Bwana anasema iko na mwisho. Kilicho na mwanzo lazima kina mwisho, na leo ndiyo mwisho wa mateso yako. Bwana anasema leo ndiyo mwisho wa mateso yako, ndiyo mwisho wa shida zinazokusumbua. Kuna watu wataishi na wataona kama hakuna kuugua. Kuna watu wataishi wataona kama hakuna magonjwa. Utakuwa unasikia watu wengine wakilazwa, utasikia familia zingine zikiperish. As you be hearing other people perishing, your family will stand still because the fire is burning in it. Lazima mahali moto utakuwa na waka, uzima utaonekana ndani. Leo hii stima zikizima kwa hii kanisa, hakutakuwa na ibada ya vyombo, lakini kwa sababu stima iko, lazima ibada itaendelea. Let the fire burn in your life. Lazima moto wake ndani yako leo. Achilia hiyo moto iwake ndani yako. Bwana aekeze moto ndani yako, uwake ndani ya maisha yako.
Simama tu kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema.